Kishimba, kwa kweli nilikuwa nimekumisi. Nimekumisi sana. Unajua tujakaa pamoja, hata kuzungumza pamoja, tokea tumeachana katika ile kampuni. Kishimba, kiukweli rafiki yangu, mambo yanabadilika. Tulikuwa pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja, tunajituma, na leo hii kila mtu yuko kwake. Mtu ambaye yaani hata haeleweki, kiukweli ni kaka yangu. Haeleweki nyuma wala mbele. Mambo anayoyafanya hata sielewi. Leo yuko kwenye daladala, kesho genge la matunda, kesho kutwa wapi, na kila anapokanyaga anafukuzwa.
Ina maana bado Jerry anafanya ule ujinga wake. Unajua Jerry ni mtu ambaye ni mtu asiyeelewa. Sijui kwa nini aweke akili yake katika kuelewa. Unajua alikuwa ameshatoka katika ile kampuni, angalau basi angekuwepo na pesa hata kidogo, kwa sababu siamini kwamba eti pesa zote aliziacha katika ile kampuni. Ina maana huo ni ujinga mkubwa. Aliwezaje kuiachia serikali iweze kufilisi kampuni yote wakati alikuwa na nafasi ya yeye kuweza kuanzisha maisha yake mapya eh? Huyu kaka yako hatokaa aje apate akili kama hakupata akili kipindi kile.
Hivi unafikiri Jerry ataweza kupata akili anavyomtesa mama? Yaani mama kila wakati anakaa na mawazo tu, anakaa akifikiria, anajiuliza huyu Jerry ana matatizo gani? Lakini kiukweli nimekuja kuona yani katika familia lazima atokee mtoto mmoja tu kichwa kibovu. Yeye atakuwa anatafuta njia zake na kupita njia zake. Ndo Jerry. Yaani Jerry hata umwambie nini? Nimempa hela aanzishe biashara, amekula ile hela, analeta wanawake wasioeleweka, wanakula hela. Nimechoka nakwambia.
Yule kama ni kumfungulia biashara, mimi nadhani hivi, usimamie hizo pesa ziwe zinaingia kwenye akaunti yako, ndipo ataweza kufanya kazi vizuri. Kaka yako amezoea kuendeshwa kama ng'ombe na hajazoea kabisa kuweza kushika pesa za kwake peke yake akaweza kupangilia vile inavyotakiwa. Anaonekana kabisa. Unajua, ngoja nikwambie, uwezekana wewe una matumaini makubwa na kaka yako, lakini ndivyo alivyo, ndivyo ambavyo akili yake inavyomtuma. Hata upambane kiasi gani, hutoweza kumtoa hapo alipo.
Kwa ninavyomjua, hata nikisema kwamba nimfungulie biashara, bado hatakubali kukaa pale kama hapati pesa. Kwa hiyo bado tutagombana vile vile. Mimi sidhani kama kuna umuhimu wowote. Mi naona ahangaike tu huko kama vijana wenzake. Akiona matofali ya kubeba abebe, akiona kuna kitu cha kufanya afanye.
Yaani kweli dada yangu, huko nyumbani unanenepa kabisa, hmm? Mimi nateseka huko, nateseka kuliko maelezo. Yaani wakati mwingine nakaa hivi najiuliza, hivi huyu dadangu anajua kweli mimi nateseka? Siku hizi umekuwa mvivu hata kunipigia simu za hapa na pale. Yaani ukishampigia mzee wako, mdogo wako, basi mimi hata sikumbukwi. Jamani, mimi nani ananikumbuka? Kumbuka na mwenzio kule yuko taabani. Yaani wakati mwingine mimi ndo naanza kuzungushwa eh? Tena sasa hivi afadhali kimepungua, mara maembe mabichi unakimbizana, unaamka usiku unasikia nataka kusikia harufu za nyama usiku wa manane.
Kakaangu wewe, lakini sasa ulitaka afanyeje? Mtoto si wa kwako, lakini lazima ulee mimba na lazima ukubaliane na yote. Sio kwamba nakusahau kaka yangu. Unajua hata mimi wakati mwingine nakuwa nimechoka eh? Lakini nakutumia meseji na wewe si unataka ufanye kazi hata kidogo, unateseka na nini? Wakati wote ulikuwa unanitegea tu, nafanya kazi mimi mwenyewe, na ndio maana wewe kakangu ulikuwa unajinenepea na mimi nakonda ofisini, na mimi ni zamu yangu ya kula maisha bwana.
Kwa hiyo dadangu, nafurahia mimi ninavyoteseka, yaani ndugu yako hivi ninavyokipatapata, yaani wewe kwako burudani kabisa. Kiukweli unateseka he. Wakati mwingine uambiwe labda uamshwe saa 8 za usiku, saa 10, unaambiwa sijui mgongo unataka kupinda uanze kuunyosha. Hivi nyinyi wanawake jamani, si mtatumaliza? Yaani tunateseka mpaka basi, mara nipangie mamito, yaani hata kusogeza mto mwenyewe tena hawezi. Tuachane na hayo dadangu. Vipi, unaendeleaje? Shemeji ya jambo?
Hajambo kabisa, na anaendelea na kazi zake. Kiukweli mimi nafurahi kama mna amani, mna furaha, mna afya njema, nafurahi. Salimia sana Chantel. Lakini pia kaka yangu, natumai ofisini huko kunaendelea vizuri, kwa sababu najua mara nyingi unaweza ukawa umemwachia mambo yote Zawadi na Helen waweze kufanya, na wewe pia inabidi upitie pitie. Unajua usipopitia hautojua ni wapi palipo na kasoro, ili ujue namna gani ya kusahihisha.
Hivi we baba, jamani unacheza mchezo gani? Mchezo gani huo unaocheza? Ina maana mimi kukuambia kwamba nakupenda ndo sasa hivi umeamua kumfuata dada yangu? Yaani ukaenda kumwambia kwamba unampenda? Sikiliza nikwambie. We mzee, mimi nilikuwa nakupenda na nilikuwa tayari nikupe kila kitu na kuangalia kwa macho makavu. Lakini mchezo unaocheza, unafikiri kwa yule dada yangu utaweza kupata chochote? Ndugu yangu, pale utakuwa umepotea. Umepotea tena umepotea kweli kweli. Maanake mimi ninavyomjua dada yangu yule, yule mtu wa kanisa babu, Biblia imemkaa kichwani. Utamaliza malapa pale. Bora ungenikubali mimi mwenzako, nilikuwa tayari ujue. Ulikuwa tayari kufanya nini? Yaani kambangwa mimi. Ulikuwa tayari na mimi. Cheusi Mangala, ulitaka tuzae ilani ama kichungu ambacho kimepikiwa kwenye kuni ambazo zina moshi. Sikiliza nikwambie wewe, Maimuna sijui jini Maimuna, wacha kunifuata mimi, sikutaki. Huyo dada yako hata akisema nimsubiri kwa miaka 7, niko tayari. Kama nimeweza kukaa gerezani muda wote huo, sasa hivi sitaki vitoto wala sitaki mtu ambaye anafanana na mimi. Yaani wewe tukikukata hizo nywele ukakaa si kama mimi tu. He? Jamani, yaani sasa hivi nimegeuka na hadi jinsia. We mzee, hebu usinitanie. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Kwanza utampata wapi mtu mweusi kama mimi? Utampata wapi mwenye sura nzuri kama mimi? Nikwambie tu, rangi zetu hizi hazinunuliwi ndugu yangu. Nikwambie hazinunuliwi hata kidogo. Unaipata rangi hii na haiwezi kuipata sehemu nyingine. Wazungu wenyewe wanazililia hizi. Unaona tu mimi yani nakupenda penda hapo unaanza kujidai jeuri. Ndugu yangu, mimi mwenyewe jeuri. Kwani mali zangu pia sinazo? Hebu peleka ukichaa huko. Nadhani wewe umechanganyikiwa. Ni mwenda wazimu popo bawa. Sikiliza nikwambie, utakaponiona kambangwa nimekanyaga, utakaponiona natembea ta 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 ta, wachana na mimi, kwa sababu hicho kitu ambacho nitakachokifanya hautoamini katika maisha yako. Na sitaki hata mara moja uweze kunichezea. Unaniletea ujinga wa hapa na pale, naleta ujinga, unaleta ujinga. Ungepata mwanaume mzuri kama mimi, wewe ungetamba. Ungepata mwanaume lizuri kama mimi, handsome boy, si ungetamba wewe? Niko na upara lakini bado wadada wanazimika na mnajigonga kama unavyojigonga wewe.
Oh, wifi. Habari ya hapa? Kaka yupo? Unaendeleaje? Naendelea vizuri wifi yangu. Umenitenga Sharon. Ama ni kwa sababu tu mpaka ukija hapa kaka yako awepo? Mbona huji kunisalimia nikiwa mwenyewe? Mimi napenda company, napenda tupige story, napenda tujuane zaidi. Umejiweka mbali sana na mimi. Sio kama Sara alivyo karibu na mimi. Eh? Ama nimekuwa wifi mbaya kwako mpaka umsubirie kaka yako aje ndo uweze kupiga naye story? Hata mimi pia naweza kupiga story na wewe wifi yangu, na napenda kuwa karibu na wewe. Jamani wifi, yaani umenifanya mpaka nikajisikia vibaya. Sio kwamba sitaki kuja kupiga story na wewe. Wakati mwingine unajua mimi nakuwepo na baba, kwa sababu baba si unajua mpaka wakati mwingine tuweze kumwangalia, hanywi dawa kwa wakati, anachoka. Eh? Kwa hiyo wakati mwingi nikiwa nimetoka huko kwenye kazi zangu, inabidi nirudi nyumbani. Nilienda kupanga, lakini nimeamua pia kurudi kwa sababu niliona baba yangu anaweza akapata shida wakati wakubwa zangu wote wameshaanza maisha yao. Hivi ule mpango wa baba mkwe kuoa uliishia wapi? Unajua Sharon, itakuja kutokea labda wewe umepata kazi ama kuna mahali unataka kwenda. Itakuwa ni ngumu kwa baba mkwe kuweza kubaki mwenyewe, ama itabidi sisi tuweze kuwa naye karibu, kwa sababu ni kweli na kuelewa hicho unachokisema. Itafikia mahali baba mkwe atabaki peke yake, nani atakuwa anamwangalia? Hata we mwenyewe ukinywa dawa kwa muda mrefu unakuwa unachoka kama mimi nilivyochoka hapa, lakini sina namna. Nakuelewa wifi yangu, nakuelewa vizuri kabisa. Na pia nikwambie tu kitu kwamba baba naona kama aliamua kusimamisha mpango wake. Sijawahi kumuuliza kwa nini wakati alituambia itafungika hivi karibuni. Unajua sitaki sana kumpa stress mzee. Naona kabisa kwamba amechoka kwa mawazo. Na wakati mwingine namuona kabisa namna anavyokuwa anawaza huku na kule. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni vizuri sasa hivi kumuuliza. Labda wameamua kupause kwanza alafu waje waendelee baadaye.
Mbona nimekupigia simu na haujapokea? Eh? Ina maana kwamba yale tuliyoyaongea juzi ndo umeweza kuyafanya sasa hivi? Ama sijaelewa? Kama ulikuwa hutaki kupokea simu yangu, Wema, ungeniambia kwamba Colin, sitaki kupokea simu yako, sina chochote cha kuweza kuzungumza na wewe, ningekuelewa. Ama basi kama ulikuwa bize, ungeniandikia message kwamba niko bize kwa sasa hivi, siwezi kuongea na wewe. Unatakiwa ulijue hilo.
Hapana, sio kwamba nilikuwa sitaki kupokea simu yako, lakini nilikuwa najiuliza katika akili yangu, kwa nini napenda sehemu ambapo nisipopendwa? Inaonekana kabisa Colin hauko tayari kunipenda mimi. Kwa nini nijilazimishe? Siko tayari kuweza kufanya hivyo. Colin, nimeamua kujipa nafasi na mapumziko binafsi ili niweze kujitathmini kama kweli niko tayari kuweza kuendelea katika hii mahusiano ama siko tayari, kwa sababu mwisho wa siku anayeumia ni mimi ambaye ninakuwa nampenda mtu asiyenipenda.
Unajua tatizo lako ni kwamba unapapara. Ungekaa ukasubiri, tukasomana tabia, tukajuana vizuri, ukanijua Colin ni mtu wa namna gani, napenda vitu gani, napenda kukaa na watu wa namna gani, labda kidogo ungeweza kunielewa ni wapi nilipotaka kuelekea. Lakini kwa sababu umeshajijengea picha katika akili yako ambayo siwezi kuitoa na umeamua chochote kile ambacho umeamua, ni sawa. Wacha basi mimi nikae kando, nikuache uendelee na maisha yako, na pole kwa kupotezea muda wako.
Colin, nashukuru kwa yote. Hata mimi pia nilipoteza muda wako kwa sababu nilikuwa najiona kabisa kwamba katika haya mahusiano sipendwi, lakini nilikuwa pale kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji, na ndiyo maana nikaendelea kukaa. Basi ngoja nikwambie Colin, penzi nililokuwa nalihitaji sikufanikiwa kulipata. Labda huko mbeleni Mwenyezi Mungu anaweza akawa ameniandikia kitu changu kizuri zaidi. Daktari, unaonaje hali ya mdogo wangu? Unaona kwamba atapata nafuu muda wote? Kwa sababu mimi nikimtizama kwa upande wangu naona kabisa, yani katika kile chumba cha ICU sioni akiamka leo wala kesho. Natamani kuweza kuongea naye, natamani kuweza kumwambia kwamba namna gani ninavyompenda, natamani kuweza kumkumbatia na kumweleza maneno mazuri ambayo yatamfanya apate nguvu na kuamka katika kile kitanda. Sijui nifanyeje.
Dr. Yasinta, usijali kwa hilo. Mimi naamini yule mdogo wako mpaka sasa hivi yupo. Maana yake ni kwamba anajua kujipambania. Ni mtu ambaye ana nguvu na anajua ni nini ambacho anachokitaka. Yawezekana akawa anapitia changamoto mbili tatu, lakini hiyo isikupe shida. Mimi nakwambia muamini Mungu, zidisha maombi. Kama baba yako mwenyewe ndio ambaye anafanya haya mambo kwa mambo ya kimazingara ambayo wanasayansi hawayaamini, basi wewe muamini Mungu, ataamka pale.
Asante daktari kwa kunitia moyo, asante sana. Na itabidi tu nimwambie yule mama aliyekuwa anakaa naye, niweze kumwambia, kwa sababu imefikia hatua ya yule mtoto kuweza kubebwa na kuwekwa kifuani. Kama anaweza akafanya hivyo akanisaidia ili mimi niweze kuendelea na kazi, kwa sababu nikiacha hii kazi ama nikisema niende likizo ndo nitakuwa na mawazo zaidi. Sijui, ni bora nifanye kazi, niwe busy, nichoke.
Kiukweli, niseme ukweli, nilikuwa nafikiria niweze kukupa likizo. Naona hii situation nzima inakustress, na mimi nadhani kabisa ukiwa unajistress maana yake hutaweza kufanya kazi vizuri. Niweze kutafuta daktari ambaye atakureplace uende ukapumzike, hata kama utakuwa unakuja labda unasoma vitu viwili vitatu, lakini sitaki uingie uweze kuwafanyia watu operation, kwa sababu hiyo na hayo mawazo uliokuwa nayo haiwezi kwenda sawa. Nadhani utakuwa unanielewa ni nini ninachomaanisha. Yaani wewe ombaomba, kumbe bado upo. Watu bado wanaombaga bwana. Wewe hiyo kazi utaomba mpaka lini? Utakufa ukiwa umeshikilia kikombe cha kuomba wewe. Mwangalie kwanza. Unadanganya watu huwezi kutembea, unadanganya watu kwamba ujielewi, unadanganya watu wewe umechanganyikiwa. Hivi wewe mzee, una matatizo. Unajua mimi nilikuwa nafikiri vijana ndo ambao wanaweza wakafanya ujinga, kumbe hata wazee, watu wazima kama wewe. Yaani wakati mwingine nikikuangalia Bosco, unatia aibu. Yaani kwa sasa unaniona Bosco natia aibu, unaniona kwamba Bosco anatia aibu.
Wakati ulipokuwa unakula hela zangu mongoso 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 kama kapanya kadogo kalikoingia katika mfuko wa unga, ulikuwa huoni kama natia aibu? Wakati ulikuwa unakaa na kile kikombe ukiomba hapa, umekunja miguu huko ndani, ulikuwa utii aibu? Unajua wakati mwingine mimi bwana, nikikaa nikakufikiria, nikikaa nikawaza, najiuliza huyu mwanamke ni mwanamke gani? Mwanamke amekomaa, utasema anakula mawe.
Yaani unataka kusema kwamba mimi nakula mawe? Bosco, unavyonuka. Sijui hata nilitoka na wapi na wewe. Yaani kila wakati nikikuangalia hivi na hicho kichwa chako kilivyokaa kama debe la mahindi lililopondwa pondwa vibaya. Najiuliza nilienda kufanya nini kwa huyu mwanaume. Unajua baba yangu ile tamaa yake ya pesa ndio inayomfanya watu tunatanga tunajia tunatanga huku na kule. Sikiliza nikwambie Bosco, mimi hautonichezea mchezo wa cheusi chekundu, na siku nitakuja kukutia aibu na kutia washa washa, halafu nione kama utakaa pale ukiomba. Watu watakuona unavyokimbia, wajue wewe ni mwongo.
We umfanyie nani? Uje unifanyie Bosco hivyo? Nitakuloga wewe, niloga yuko kichwa kikae kama jani kavu lililopondwa pondwa hapo, mtu aliyekanyaga mpaka kisigino chenye sagamba kali kabisa. Uje unifanyie mimi hivyo kwenye eneo langu la kazi. Unajua uombaji ni eneo langu la kazi, kama ilivyo wewe ambaye unabeba sijui magongo sijui vitu gani, maanake umekomaa, umekauka. Halafu baba yako eti anataka mahari na akachukua mahari, ananipa mwanaume na mimi ni mwanaume na mahari yangu akabeba.
We kima maji wewe, unamwita nani hivyo? Mimi ni mwanaume? Unaniona mimi ni mwanaume? Farida ni mwanaume? Mwanaume ni bibi yako, anatanga na njia huko, anatembea kule na kule. Wewe usilete ujinga hapa.